EMI Blessed, hatutaki noma. 2022. 2022 hatutaki ubaguzi huu mwaka, wala vita hatutaki. Vijana tunataka umoja nchini, maendeleo na uboresho wa uchumi. Kwanza kabisa kwenu nini wanasiasa, mnapogombea kura zenu kisiasa, msipiganisha wananchi kwa maneno na mali zenu, kwa fedha kutupatia mukiuza sera zenu. Isiwe ndiyo hongo na malumbano kwa wananchi, mnapojitokeza na kuleta vita kwa nchi, ila mfanye juhudi ya kuleta mali kwetu, umoja na upendo kuwa mfano mema kwetu. 2022 hatutaki ubaguzi huu mwaka, wala vita hatutaki. Vijana tunataka umoja nchini, maendeleo na uboresho wa uchumi. Sera zenu za vita raundi hii hatutaki, sera za ukabila pia hizo hatutaki, sera za uchochezi twakataa kwa ukali. Tunataka maendeleo, umoja na amani. Kama kaunti Kakamega tumeona maendeleo, Machakos pia imepiga hatua kubwa, bila kusahau Kisumu pia nayo imeendelea. 047 NMS na chapa kazi, Mr. Badi Congregation mitaani unapiga kazi. Hivyo ndivyo tunataka viongozi wenye kazi, wasio na malumbano wala hata uchochezi, bali kushikana kwa pamoja kufanya kazi, nchi yetu iende mbele, tuweze kupata feni, ajira kwa vijana pia nao wapate mapeni. Mwakani 22 mabadiliko tuone jameni, uchaguzi wenye haki utakaoleta amani. 2022 hatutaki ubaguzi huu mwaka, wala vita hatutaki. Vijana tunataka umoja nchini, maendeleo na uboresho wa uchumi. Kama vile viwandani twafanya kazi pamoja, hata mitaani watoto wetu cheza pamoja, kama ndugu kwenye ploti pia twaishi pamoja. Iweje 22 tupiganishe wenyewe jameni? Hatutaki sera hizo za uchochezi humu nchini, tunataka umoja nchini, maendeleo na uboresho wa uchumi. Tuangazia kwenu IEBC, tume kuu nchini, ninyi ndiyo macho zetu kwetu humu nchini. Kama wananchi kwetu ni kupiga kura, ila kwenu ninyi ni kuhesabu kura. Twahitaji haki nchini kwa matokeo ya haki, hivyo tu kusawasisha haki nchini. Kusawasisha haki nchini. 2022 hatutaki ubaguzi huu mwaka, wala vita hatutaki. Vijana tunataka umoja nchini, maendeleo na uboresho wa uchumi. 2022 hatutaki ubaguzi huu mwaka, wala vita hatutaki. Vijana tunataka umoja nchini, maendeleo na uboresho wa uchumi.